Namna ya tofauti. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu itabidi watolewe ili wewe ukae. Kuna watu itabidi wafukuzwe ili wewe ukae. Kuna watu itabidi waondolewe ili wewe ukae. Kuna watu itabidi waaibike ili wewe uheshimike. Kuna watu lazima wafilisike ili wewe utajirike. Kuna watu itabidi wahame ili wewe ununue lile eneo ujenge nyumba yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Yule dada akatoka anagusha anamwambia mfalme, niko habari za wewe ondoka, Esta ameingia, maana amekuja na kibali hakijawahi kutokea, nenda. Akaondoka yule dada Esta akaanza kumweleza mfalme Ahasuero. Maneno ya Esta yalimtekenya moyo wa mfalme. Mfalme akamwambia Esta, omba lolote binti, hata nusu ya ufalme nitakupa. Leo mfalme amekunyoshea fimbo ya kwamba amekubali uombe lolote. Mfalme wa sasa ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako watu hapa leo wamenyoshewa fimbo na mfalme. Bwana amekubali umwombe lolote ulitakalo, naye ni tajiri mno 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 mno, atakupa. Haleluya, haleluya. Sijui hili neno wewe unalipokeaje? Leo kuna watu wako hapa wamenyoshewa fimbo na mfalme. Mfalme wa leo ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amekuruhusu umwombe lolote ulitakalo, hata kama wanadamu walikudhulumu, Mungu amekubali kukulipa. Hata kama wanadamu walikufukuza, Mungu amekubali kukupokea. Hata kama wamekutenga wewe sio ndugu yao, lakini Yesu amekubali kukukumbatia. Haleluya, Bwana asifiwe jamani, makofi.